Mbeya ni mkoa unaopatikana nyanda za juu kusini, kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania, ukiwa umepakana na nchi za Malawi na Zambia. Hapa ni Kabwe, stendi ya mabasi. Ni eneo maarufu sana jijini Mbeya. Stendi hii kama unavyoona, mchana ni stendi ya magari kama unavyoona, lakini usiku hapa panageuka inakuwa ni soko. So at night it turns to be an open market full of hawkers and vendors selling their commodities at night. Kwa hiyo usiku hapa utakuta ni soko eneo lote hili. Hapa ndiyo Kabwe, Mwanjelwa, Mbeya. Huu ni mtaa Mwanjelwa, tupo katikati kabisa mwa Mwanjelwa katika jiji la Mbeya. Mwanjelwa ndo eneo ambalo ni la kiuchumi katika mkoa wa Mbeya. Biashara nyingi sana, wafanyabiashara wakubwa wanapatikana Mwanjelwa. So Mwanjelwa is a suburb of business in Mbeya City. It is an area full of hotels, shops, and the famous market of Sido, na soko maarufu la Sido. Kwa hiyo hapa ni jijini Mbeya, mtaa wa Mwanjelwa. Mwanjelwa ni eneo maarufu sana kwa mkoa wa Mbeya. Biashara za kila aina zinapatikana hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni eneo ambalo ni maarufu sana. It is a famous suburb in Mbeya City. Once you come in Mbeya City, once you visit Mbeya City, you must visit this place, Mwanjelwa. All items, all stuffs you need, starting from shoes, electronics, clothes, all kind of utensils, you will find them at Mwanjelwa suburb. But viewers, the purpose of this video is to show the other side of Mwanjelwa suburb, the inner streets, the interior streets of Mwanjelwa suburb. Kwa hiyo lengo lingine au lengo kuu la video hii ni kuwaonesha maeneo ya ndani ya Mwanjelwa, mitaa ya ndani ndani jinsi ilivyo. Hapa unapoona ni barabarani, na hiyo pembeni unapoona kwenye magari ni barabara kuu inayounganisha kati ya Tanzania na Zambia, ikiwa inaelekea Dar es Salaam na Tunduma ambako ndiko mpakani. So it connects the country of Tanzania and Zambia. This is one among the streets of Mwanjelwa suburb. You can see the road is tarmacked. Barabara ina lami kama unavyoona, lakini muda sio mrefu tutaona mitaa ya ndani ndani ambayo haina lami, ni vumbi tu, nyumba za tope. So this is the other side of Mwanjelwa suburb. Perhaps you have used to see good buildings. Umekuwa ukiona majumba mazuri kule barabarani, magorofa, lakini sasa nataka niwaoneshe pembeni kidogo tu, ndani kidogo tu ya jiji la Mbeya, muone jinsi palivyo. Kwa hiyo ninawaonesha mitaa ya ndani huko tunaita Changanyikeni, huko Kajampanani, mitaa yetu hii. Kwa hiyo uone. Kwa hiyo unapokuja Mbeya usije na ile fikra tu ya kwamba labda Mbeya ni majumba makubwa, magorofa, kila eneo ni lami. Hapana. Kama tu ilivyo maeneo mengine nchi hii, utakuta sehemu fulani ndio pazuri, lakini ukiingia ndani kidogo tu ni Changanyikeni. So this is the street at Mwanjelwa suburb. Soon I will be showing you the other side of Mwanjelwa, the streets of Mwanjelwa suburb. Houses are not decent. Environments actually are not decent as well. But that's how we live. This is Africa. Ndivyo tunavyoishi. Kila sehemu kuna squatter huwa hazikosi. So likewise in Mbeya there are squatters here at Mwanjelwa suburb. So we are still at this street. Bado tupo katika mtaa huu. Ni mtaa mzuri, kuna lami kama unavyoona, kuna majumba, lakini sasa hapa tayari tunaanza kuona upande mwingine wa Mwanjelwa. Lakini niombe samahani kwa kidole kinachotokea hapo mbele ya kamera. Bahati mbaya nilikuwa narekebisha kamera ya screen lens ya kamera. Kwa hiyo pasipo kujua kwamba nilikuwa ninagusa lens, ndio maana unaona kidole hiki. So I apologize for this finger you see in front of this video. This is because when I was adjusting my lens, it happened that this finger was captured. So I really apologize What you see here. But let us go to the purpose. So as you can see, this is Mbeya. You can see far away, it's like a mountain. So Mbeya is located in the Rift Valley. Mbeya imepitiwa na bonde la Ufa. Kwa hiyo unaweza kuona Mbeya ipo katikati bondeni. Unaiona ile kule milima ile, kule ni milima na kuna majumba. Kwa hiyo bado kama unavyoona mitaa yetu hii ni vumbi. Hapa sio mbali kutoka barabarani, kutoka unaweza kuona kwa mbali kule magorofa yale magorofa unayaona, hayo majengo unayoona kwa mbali kule, hapo ni barabara kuu, ndo Mwanjelwa ambako sasa utaona magorofa, lakini pembeni kidogo, ndani kidogo ndo unavyoona hapa sasa. So this is the other side of Mwanjelwa suburb, the streets of Mwanjelwa. Actually, the streets are covered with houses which are not good, as I told you. Most of them are built by fresh bricks. They are not cement bricks. They are not blocks. Kwa hiyo nyumba nyingi huku zimejengwa kwa tofali za udongo, tofali za tope, sio za block kama unavyoona. Ni vumbi, ni vumbi mtindo mmoja. Na sifa nyingine ya mkoa wetu wa Mbeya, kuna vumbi jingi sana, hasa miezi ya nane, wa tisa na kumi. As you can see here, the environment tells itself. Mazingira yanajieleza. Nyumba nafikiri mnaziona kama nilivyosema, lakini ule kule mlima kama unavyoona, na kama nilivyosema, Mbeya ni bonde la Ufa, kwa hiyo iko bondeni, ndio maana kule mnaona milima. Sasa look, this is another street but good enough this one has got a tarmac road. Huu ni mtaa mwingine, lakini huu kuna lami, lakini nafikiri unaona majengo jinsi yalivyo. Nyumba ni za kwetu zile zile kama nilivyosema, changanyikeni, uswahili ni kwetu. So this is the other side of Mwanjelwa suburb, the streets of Mwanjelwa where poor people live. So these are areas where poor people live. Haya ni maeneo ambayo maskini wanaishi, kama tu ilivyo miji mingine mikubwa. Ukienda kuna suburb, kuna maeneo ambako wanaishi maskini. Kwa hiyo as well these areas are areas where poor people lives. Kwa hiyo ni mitaa ya maskini ambako watu maskini wanaishi, ambako matajiri hawaishi. Kwa hiyo huu ni mtaa mwingine, unaweza ukaona kuna magorofa kule, nafikiri unaona mbele hapo, nafikiri unaona magorofa, lakini angalia hapa, nafikiri unaona nyumba ni za tope tu. Sasa unaweza ukaona mtaa huu kama nilivyosema ni mitaa ya maskini, so you can see even the houses tells itself. Unaweza ukaona kwamba hata nyumba zinajieleza tu. Angalia pote hapa, nyumba ukiangalia asilimia kubwa ni nyumba za tope, ni nyumba ambazo zimechoka, lakini kama nilivyosema, nafikiri unauona ule kule mlima, huku ni bondeni. Kwa hiyo Mbeya iko bondeni. Kwa hiyo sasa, just imagine haya maeneo mvua ikinyesha huwa panakuwaje? Just imagine how this street looks like when it rain. So this is the other side of Mbeya City. These are the streets of Mwanjelwa suburb, the famous suburb in Mbeya. Kitongoji maarufu jijini Mbeya ni Mwanjelwa. Sasa hizi ndo nyumba za Mwanjelwa ndani huku kwetu huku. These are the kinds of houses. Kwa hiyo wherever you are, whether in Tanzania, whether in other countries in Africa, whether in Europe or America, try to have a visit. Try to pay a visit to Mbeya. But once you reach in Mbeya, don't forget to visit this place. But as well, let me tell you, Mbeya is one among the richest region in this country. Mbeya ni miongoni mwa mikoa tajiri zaidi katika nchi hii. Ni mkoa ambao una mzunguko mkubwa sana wa pesa, kuna biashara za kila aina, lakini pia ni mkoa ambao ni miongoni mwa big five katika uzalishaji wa mazao. Mpunga kwa wingi ukienda Mbarali, mahindi kwa wingi, viazi mviringo kwa wingi ukienda wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo inachangia pato kubwa sana katika nchi yetu. Okay, let us come to our main point. Bado unaendelea kuona mitaa ya Mwanjelwa jinsi ilivyo. Tazama mtaro huu. Huu mtaro tazama ulivyo mkubwa. Kwa hiyo nafikiri mvua ikinyesha sio ajabu maji huwa yanajaa. Nyumba ndo za kwetu kama mnavyoona jamani, kama alivyosema, these are the kind of our houses. So these are the streets mostly populated by poor people. Ni mitaa ya Kajampanani, mitaa ya choka mbaya.
So this is the other street of Mbeya, of Mwanjelwa suburb. The other side of Mbeya. Look, nafikiri bado mnaona, look at this place as well, the same kind of houses, rough road, murram road, barabara ya vumbi kama unavyoona, lakini kama nilivyowaambia, Mbeya miezi hii, hasa kipindi hiki nachukua hii video, ni miezi ambayo kunakuwa kuna vumbi jingi sana. Unaweza kuona hata mabati haya, bati hadi zimebadilika rangi. Hii ni kwa sababu ya vumbi miezi hii kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo bado tunaendelea jamani, hiki ni kitongoji cha Mwanjelwa na hii ndio mitaa. Tazama sasa, nyumba zetu ndio hizi, nafikiri unaona ni nyumba za tope, uswahilini kweli kweli. Mtaro hapa mkubwa sana huu mtaro, nafikiri unaona pamoja kama, lakini bado kuna uchafu uchafu. Kwa hiyo this is the other side of Mwanjelwa suburb as I told you. Kwa hiyo tuendelee kutazama, lakini kama nilivyosema, nchi nzima na almost dunia nzima mitaa kama hii huwa haikosi. Ukienda Dar es Salaam kuna Manzese. Kwa hiyo kila kona mitaa kama hii huwa haikosi, mitaa ambayo asilimia kubwa wanaishi ni maskini. Kwa hiyo hata huku ni mitaa ambayo kwa kuitazama kwa macho tu, ukitazama kwa macho tu unaona kwamba ni mitaa ambayo wanaishi maskini. Nyumba zinajieleza, nafikiri unaziona zilivyochoka. Kwa hiyo nilitaka tu kuwaonesha upande mwingine wa Mwanjelwa. Hii ni mitaa sio mbali sana kutoka hapa hadi barabarani ambako utakutana kuna magorofa. So viewers, keep watching our videos.